Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu aliye hai. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Kwa siku ya leo nataka niwaonye wanawake na mabinti wanaojifanya eti wameitwa na Mungu kutangaza neno. Wameitwa na Mungu wawe wachungaji. Wengi wanajiita ni wachungaji, wengi wanajiita sijui ni manabii. Sasa leo tutatumia maandiko yaliyoandikwa ndani ya Biblia. Maandiko yaliyoandikwa ndani ya Biblia. Jambo la kwanza, kabla hajataja mistari, ukisoma kitabu cha Mwanzo, Mungu alisema tuumbe mtu anafanana nasi, si ndio? Na aliyeumbwa ni wa kiume, ni Adam. Yeye ndo amepewa siri nyingi na Mungu. Hapa hapo Mwanzo tutaona ya kwamba aliyejaribiwa au aliyedanganywa na shetani alikuwa ni mwanamke aliyekuwa ni Eva. Unaona? Tukisoma kitabu tena cha Samsoni, aliyedanganywa ni wa mwanamke, si ndio? Hakuna andiko limesema ya kwamba mwanamke ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Mungu yeye maandiko yake anasema ya kwamba mwanaume ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Mwanamke ameumbwa ampendeze mwanamke. No, ampendeze mwanaume. Mtanisamehe kwa hiyo. Sasa kwa siku ya leo nataka tusome Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8 hadi mstari wa 15. Nitasoma. Mstari wa 8 unasema kwamba basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Mstari wa 9, hivyo hivyo wanawake na walipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani. 10, bali kwa matendo mema kama ipasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. 11, mwanamke na ajifunze katika utulivu akitii kwa kila namna. 12, simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanaume, bali awe katika utulivu. Unasikia huo? Timotheo kwanza sura ya 2 mstari wa 12 panasema ya kwamba simpe mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanaume, bali awe katika utulivu. 13, kama kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa baadaye. 14, wala Adamu hajadanganywa, ila mwanamke alidanganywa kabisa akaingia katika hali ya kukosa. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8 hadi wa 15. Haishi hapo, tutaenda tena Timotheo wa kwanza. Munisikize vizuri. Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 12 hadi mstari wa 16. Nitasoma. Mashemazi na wawe waume wa mke mmoja, wakiwasimamia watoto wao vizuri na nyumba zao. Mnisikize kwa makini. Kwa maana watendao vema kazi ya shemasi hujipatia daraja nzuri na ujasiri mwingi katika imani iliyo katika Kristo Yesu.
Na kuandikia hayo nikitaraji kuja kwako hivi karibu, lakini nikikawia upate kujua jinsi ipasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli. Mstari wa 16, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulika kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 12 hadi mstari wa 16. Ukisoma hapo utaona na maanisha nini. Haviishi hapo, tutasoma tena Tito. Tutasoma tena Tito. Tutasoma Tito wa pili mstari wa 3 hadi mstari wa 9. Panasema ya kwamba Tito sura ya 2 mstari wa 3 hadi mstari wa 9 panasema ya kwamba hivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo mwingi, bali wafundishao mema. Mstari wa 4, ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao. Na mstari wa 5, na kuwa wenye kiasi, kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukanwe. Mstari wa 6, hivyo hivyo na vijana waume uwaonye kuwa na kiasi katika mambo yote, ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema, na katika mafundisho yako ukionyesha usahihi na ustahivu. Sijamaliza hapo. Mstari wa 8 panasema kwamba na maneno yenye uzima yasiyoweza kuhukumiwa makosa, ili yule mwenye kupinga atahayarike, kwa kuwa hana neno baya la kunena juu yetu. 9, watumwa na watii bwana zao, wakiwapendeza katika mambo yote, wasiwe wenye kujibu. Sasa ndugu zangu, nataka munijibu wanawake, sehemu gani inaandikwa? Munijibu wanawake, sehemu gani inaandikwa mwanamke atakuwa mchungaji? Sehemu gani wanawake wameruhusiwa kufundisha neno la Mungu? Mtumie maandiko, nipe maandiko, yameandika wapi? Siku hizi wanawake unakuta wanavaa nguo zinaonekana uchi wao, unakutana mchungaji amevaa yani nguo imepasuliwa kuanzia huku chini hadi juu, yani eti yeye ndio mchungaji. Siku hizi wanawake wengi ndio unakuta hatari. Hiyo ni aibu. Mimi siwezi kuruhusu mwanamke asimame kwenye madhabahu aje kufundisha, siwezi. Biblia, tunasoma Biblia. Wengi wanasema zile zilikuwa nyakati za kale, sijui nyakati za zamani. Ina maana kuna Mungu wa zamani wa sasa? Walioandika Biblia hamuamini? Ninyi wanawake kama mmeitwa na Mungu mnavyosema, mbona hamsome haya maandiko? Anawaonyesha na ameandikwa ndani ya Biblia. Kwa nini hamyafuati maandiko? Mnafuata mambo yenu. Na ninyi wanaume, kwa nini hamuwaonyi wanawake wakati mnaona wanafeli? Mimi ndo Prophet James Ndayishimiye nakuja.
Ninatumia maandiko yaliyoandikwa, sijaandika mimi. Sijaandika maandiko, yameandikwa, nimeyakuta. Hakuna jambo lolote linafanyika halijawahi kufanyika. Jinsi ninavyotetea neno la Mungu, jinsi ninavyotetea ukweli, mimi sio mtu wa kwanza. Kuna walionitangulia, waliouawa. Sasa wanawake, mjitazame kwanza kwa mavazi yenu. Siku hizi shetani anabadilisha maandiko, anabadilisha maandiko, anapatia maandiko ya kwenu. Na Biblia inasema ya kwamba atakayeongeza au atakayepunguza sio vizuri. Sasa wengi wanapunguza na wengine wanaongeza. Sasa mimi natumia maandiko, sijaandika, natumia maandiko. Nitawapa kwa hii YouTube nayotengeneza hii video nayotengeneza YouTube. Nitaweka mistari mtu yoyote aisome, halafu anionyeshe sehemu gani imeandikwa ya kwamba mwanamke atasimama madhabahuni ahubiri. Siku hizi wanawake wengi ndio wanakesha, wanaume wameshachoka, wamekaa nyumbani zao, wanawake ndio wamesimama kwa sababu wameinuliwa na shetani. Halafu shetani yeye mwenyewe anawapeleka juu wajione kama wenyewe. Siku hizi wanaume hatuna msemo, wanawake ndio wanatawala. Serikalini wanawake ndio wamejaa. Yaani siku hizi kila kitu mwanaume amepewa uwezo na Mungu, sasa hivi shetani naye anapatia uwezo wa kufanya vile vile. Yaani siku hizi hakuna kazi ya mwanaume au ya mwanamke. Ndio maana adabu haipo. Ndio maana wanawake wanadharau wanaume zao, kwa sababu kila kitu anafanya. Kama siku hizi huku Ulaya wanawake unakuta wana vyeo, wanapewa hela nyingi. Sasa atamheshimu mume wake wakati kila hela. Zamani huko Afrika wanawake walikuwa wanaheshimu waume zao kwa sababu wanaume ndio walikuwa wanatafuta hela. Siku hizi shetani amewaniwa wanawake, wanapewa mshahara, wanapewa hela. Sasa wanataka kutawala waume zao, ndio wanaongea. Kama huko Marekani anakuambia ukinigusa unaingia jela, ukisema vibaya na kuitia mapolisi. Yaani sasa hivi wana uhuru. Huo ni uhuru wa kishetani. Nitakemea katika jina la Yesu, nitafukuza nguvu za giza, hawatoniweza mimi. Mimi ndo Prophet James Ndayishimiye, nimeitwa na Mungu aliye hai, na mimi ndo nakuja. Asanteni sana walionisikia, na Mungu awabariki nyote.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.